Kisha maneno yangu ninayoomba kwa Mungu isipokuwa Roho Mtakatifu. Mimi ninaomba tu na Roho Mtakatifu anachuja yale maombi yangu, yale mabaya anayaweka pembeni, yale mazuri ambayo anaona yanatoka kwenye kina cha moyo wa mtu anayapeleka kwa Mungu. Na siku zingine hata unapoomba ukakuta maombi mengine hayakujibiwa, tambua tu kwamba uliongea vibaya, hii haikufaa kusema hivi. Wengine wanamwambia Mungu niue, Roho Mtakatifu atapeleka maombi ya kuua kwa Mungu?
Hapana.
Hapana. Maisha yanakupeleka kusema maneno ambayo hayakustahili kusema, lakini yeye Roho Mtakatifu anayasogeza, anayapeleka yale yote. Kwa hiyo lazima utengeneze ubia na urafiki na Roho Mtakatifu.
Amen.
Maana Roho Mtakatifu peke yake ndiye atakaye kusafisha wewe na Mungu kusikia maombi yako. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa mshauri wa Mungu wa kwanza kwenye maisha ya mtumishi ni Roho Mtakatifu. Mfariji wa kwanza ni Roho Mtakatifu. Maana mimi nikitaka kumsogelea Mungu, namsogelea Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Ule utatu ulikuwa una maana kubwa sana.
Sana.
Kumfikia Mungu ni kazi, lakini kumfikia Yesu ni rahisi. Maana Yesu alikufa msalabani kwa ajili yangu. Nina maneno ya kumwambia Yesu, Bwana ulikufa kwa ajili yangu. Yesu naye anawahi kwa Roho Mtakatifu. Bwana nilikuacha kwa huyu Bwana, fikisha maombi kwa Mungu. Kumfikia Mungu ni ngumu. Wanayesemaga haya maombi namwomba Mungu ni ngumu. Lakini anayefikisha maombi yetu ni Roho Mtakatifu peke yake.
Amen.
Kwa nikitaka kumfikia Mungu namfikia kwa Yesu. Na Yesu naye amguse Roho Mtakatifu. Niite wote, nimwambie Roho Mtakatifu niliachiwa wewe. Mimi si yatima. Mimi sio chochote pasipo wewe. Lazima ujue maombi yako unafikisha wewe kwa Mungu. Kabla ya Roho Mtakatifu kuja, Yesu alikuwa anafikisha maombi yangu kwa Mungu. Yesu amesogea, wewe sasa ndio wa kwanza mimi kukufikia. Haleluya.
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 Amen.
Hebu njooni nyinyi viongozi watatu hapa. Njooni hapa. Ngoja. Huyu ni Mungu. Huyu ni Yesu. Huyu ni Roho Mtakatifu. Nataka kufika kwa Mungu. Naomba mtu mwingine njoo. Oh, ndugu yangu. Huyu ni mwanadamu. Ni mtumishi. Anataka afikie kwa Mungu. Hawezi kunyoka mpaka kwa Mungu. Hiyo ni uongo. Tutakuwa tunadanganyana. Ni lazima huyu mtu ajue protocol za kimungu. Mungu anatakaje? Anataka afikiweje? Maombi yake afikeje kwa Mungu? Hitaji lake lijibiweje na Mungu? Lazima ajue njia na kanuni za Mungu kumjibu yeye. Lazima ajue hatua ya kwanza ni Roho Mtakatifu. Mtu wa karibu na yeye na anayelinda utakatifu wa huyu mtu ni Roho Mtakatifu. Ndio mlinzi mkubwa, ndio mfanya huyu mtu kuwa mtu wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huyu mtu atamsogelea Roho Mtakatifu. Manunguniko yake yote, kilio chake chote anakipeleka kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anayachuja mengine, Roho Mtakatifu anayapeleka yote, lakini anafikisha kwa mwingine ambaye ni nani? Aliyemfia msalabani. Huyo alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Na alivyoondoka hakutuacha hivyo, aliamua kutuachia Roho Mtakatifu. Maanake hapa ukamilifu wa Mungu, yeye huyu Mungu hataki udoa. Yeye ni moto ukatae, ni upanga ukatae kuwili. Yaani panga yake inakata kila upande. Ukija kwa huku atakukata, ukija kwa huku atakukata, na hataki doa. Sasa tusije tukajidanganya, huyu Mungu yeye anamhitaji mtu mtakatifu, na tunasemaga hakuna aliyekamilika. Kweli si kweli? Siku na saa utajikuta ulimi umekosea. Mungu atakukata. Sasa ili Mungu asikukate, lazima Yesu aingilie kati. Asimame hapa. Mwambie Mungu, unamkataje? Si nilikufa msalabani kwa ajili ya huyu mtu? Unamkataje? Hukumbuki mimi nimetoa maisha yangu kwa ajili ya yule uovu anayetoa? Anakuwa kinga yako na Mungu.
Kwa usalama wa mtu huyu ni huyu. Anamkumbusha Mungu, kumbuka, kumbuka damu yangu ilikufa kwa ajili ya huyu mtu. Na huyu naye anamtegemea huyu. Wewe uwe msafi, maana huyu yeye naye kama Mungu hataki doa. Roho Mtakatifu hatakaki doa hata tone. Na ukubwa wa Roho Mtakatifu, yeye si kama Mungu. Yeye ukifanya kosa lolote anaondoka, anakimbia, anasimama na Mungu wake, anamwachia Yesu msala. Bwana ye, huyu nimemkimbia. Kama unaweza kwenda kumuokoa, nenda sasa kamwage damu yako mara ya pili kwa ajili ya huyu mtu, kwa sababu mimi nimekimbia. Mimi ni mtakatifu, uliniachia akiwa mtakatifu, ulienda akiwa mtakatifu, sasa amedorora. Naomba ukapate kufanya kazi tena. Mkumbushe ulikufa kwa ajili yake. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hapa lazima tukae tukijua kabisa mazingira tunayoishi sisi ni mazingira ya kujitengeneza ili Mungu aweze kutupokea. Na upokeaji wetu wa Mungu ni kumlinda sana Roho Mtakatifu awe karibu yako kabla ya Yesu. Sasa kama unataka Roho Mtakatifu awe karibu na wewe kabla ya kumfikia Yesu, kuwa mtakatifu. Usijidanganye, kuwa nani?
Mtakatifu.
Nelo la le 19 oji teneyieu oltung'ani kuna taata ele ormuhuri. Aitooshoki yiok irkilakuno ormuhuri. Tuligongea muhuri wa utakatifu. Tuligongea muhuri wa kumwamini Yesu kwamba alikufa msalabani juu yetu. Kwa hiyo ule muhuri ulivyogongwa tu, Yesu akajua hapa sikufa msalabani bure. Nimempata huyu, nimempata huyu, nimempata huyu, nimempata huyu. Na leo hatuongei na wapagani, tunaongea na watu wa Mungu. Tunaongea na watumishi wa Mungu. Tunaongea na watu wanaomjua Mungu. Maana yake inatakiwa ujikumbushe saa yoyote Mungu yupo, lakini yeye ni mpanga ukatao kuwili. Huwezi msogelea Mungu. Hapo ndipo tunapokosea. Nikitaka kukamilika kama mwanadamu, nimsogelee Roho Mtakatifu. Atakuwa mfariji wangu, atakuwa mshauri wangu, atanihukumu, atanikemea, atanielekeza. Haleluya.
Amen.
Lazima tujue Roho Mtakatifu atatuongozaje ili tuweze kumfikia Mungu. Roho Mtakatifu atatuongozaje? Nikikubali Roho Mtakatifu aniongoze, basi nimekubali kukaa kabatini. Saa yoyote, muda wowote, dakika yoyote, unaweza kuwa mtu yeyote. Kwa Mungu ni rahisi, lakini anakuangalia kwanza. Umewekwa mahali. Kuna watu waliookoka. Njoo, njoo rafiki yangu. Huyo huyu ele kijana na yule jana de ure ni. Njoo rafiki yangu. Niwatolee mfano mzuri. Huyu kijana yeye ameokokea nafikiri huku kuda. Huyu ameokoka huko kwa nyumbani kwetu. Anajua vingi vya Kilakuno, lakini huyu hajui vingi vya Kilakuno. Ni nani wa kumfanya huyu awajue Kilakuno kwa ndani zaidi? Ni nani?
Ni yule.
Sasa ili huyu aweze kutujua sisi Kilakuno vizuri, ni lazima mimi niweze kumjulisha Kilakuno ni watu wa namna gani. Ameokoka, ana moto, hiyo hiyo moto naenda nayo, namfundisha. Sasa ndio maana nawaambia sio huyu tu, wataokoka wengi hapa. Na wanapookoka ni nani atakayewafundisha? Ndio maana nawaambia saa zile nilikuwa na morali sana ya kuhubiri kwa nguvu, kuhubiri Injili, mnyanyuke msimame, lakini hapana, lazima niwafundishe kwa dakika kadhaa nilio nayo, ili kesho kutwa mafundisho haya yawasaidie. Huyu atakuwa mtu mzuri sana akimpata Kilakuno mzuri kama huyu, aliyeshikiliwa na Roho Mtakatifu, anayemjua Mungu zaidi, anayemtambua Mungu kwa kina. Na wewe usiogope kuuliza maswali. Uliza maswali usiyoyajua. Usiogope kuuliza. Tiaki doi ometaa kidara anaa kero. Tiaki lae, dara kuna nkeu ena naduo ntejo akararaki, ntoosi ntekiar tenemeyieu. Toliki lalahara tiaki amaa oshi Kilakuno, kaa taa oshi torkilakuno? Keltung'anak otiu aja? Amaa ena huduma nayiolo Irkilakuno, ke huduma natiu aja? Kanyoo eenyita? Kanyoo meyieu? Amaa Mtu sasa hivi kwa mfano akaokoka hapa Dar es Salaam. Akaokoka, anamjua Yesu, amekuwa mtumishi. Atakuwa anajua kwa kina zaidi Kilakuno kama yule aliyefundishwa na yeye akaokoka na akajua Kilakuno kama alivyokuwa kwa wachungaji wa Kilakuno. Sasa wewe ndio Kilakuno ulioko hapa. Ni lazima uwashike watu ambao uko nao na ushuhuda wako ukamilike zaidi. Maana wengine sasa hivi wameharibikiwa na ushuhuda. Kijo ake kitobiru iltung'anak, ninepu iltung'anak einyala yiok shakenisho enye. Nimaniki ade olashe peejo ala ala hapana kanisa. Sasa nilikuwa napenda hili kanisa. Hivi ni Kilakuno wote ndio wako hivi au ni huyu jamaa tu? Ala. Hivi nimpate wapi mtu mwingine wa Kilakuno ambaye atanishawishi niweze kuona Kilakuno? Alafu ukakuta wewe uliyekuwa na Roho Mtakatifu sasa. Chombo kilichotengwa, kisafi, kinachooshwa kila siku na Mungu, kinachosafishwa kila siku na Mungu. Maana wewe sasa ukishajiweka na Roho Mtakatifu, jua basi uko na Mungu, uko na Yesu. Kwa hiyo umekamilika, una vitu vitatu kwa wakati mmoja. Mungu yuko ndani yako, Roho Mtakatifu yupo, Yesu yupo, alafu uko pembeni hapo umewekwa kabatini, alafu unajisemea sina chochote. Saa yoyote nina powerful. Niitwe tu na Mungu, nitaenda kuhubiri. Niitwe tu na Mungu, nitaenda kuwaombea wagonjwa wakapona. Niitwe, lakini hujipeleki, maana unasubiri saa na wakati Mungu afanye kazi juu yako. Sasa huyu sasa atakuwa mzuri akikutana na mtu aliyebeba ukamilifu wa Mungu. Na huo ukamilifu bado pia amekaa hapo kabatini, pamoja na kwamba amekamilika na Roho Mtakatifu, ana Yesu, ana Mungu, hata haoni yeye ni nani, lakini bado amejificha. Anakaa katika mazingira ya utakatifu masaa yote, anasubiri Mungu muda wowote anitoe kabatini, anifanye na kunipa huduma yangu, ninaweza kutumika kwa sababu ni Mungu ndiye aliyenitoa kabatini. Watu wengi hawamsubiri Mungu. Anaokoka leo, kesho anaenda kuhubiri. Hajui hata anahubiri nini. Nenda kutane na watu waliobobea kusoma Biblia, utapigishwa maswali, utakimbia spidi 400 na utasema Kilakuno sio watu. Kilakuno sio watumishi. Mbona hawajui maswali? Mbona haya maswali yanani hukukubali kufundishwa. Haukukubali kufanyaje? Kufundishwa. Kwa lazima ukae ukijua, ili niweze kuwa Kilakuno mzuri, ni lazima niweze kukaa kabatini. Nikae wapi? Kabatini. Nikikaa kabatini, lazima Mungu saa yoyote, muda wowote anitoe. Mungu awabariki sana. Haleluya. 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 Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo katika haya huenda ikawa, mimi sijui, huenda ikawa mwezi huu kuna mambo umesahau kumwomba. Mwezi huu kuna mambo ya kwako binafsi ulisahau kumwomba Mungu. Fursa hii tulio nayo, dakika hizi tulizo nazo ni